Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kumekuwa na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusisha mwanadada Zuchu, wengi wao wakiwa wanadai Zuchu tayari ameshajiunga katika chama cha Freemason, kwani tunafahamu msanii Diamond Platnumz na yeye pia amewahi kuhusishwa na swala hili la yeye kujiunga na chama hicho cha Freemason, na inasemekana mtu ambaye alimuunga au alimfanyia mpango wa kuingia katika chama hicho cha Freemason msanii Zuchu basi ni msanii Diamond Platnumz, lakini bado ukweli ulikuwa haujafahamika, kwani kila mtu tu alikuwa akihisi kivyake, kwa sababu baada tu ya Zuchu kuachia ngoma yake ya Antena, mambo ya video, basi watu wengi sana walionesha wazi na comment zilikuwa ni nyingi sana ambazo wengine wakiwa wanadai kuwa huenda Zuchu anasapoti mambo ya kishetani, lakini anahusishwa na kujiunga na chama hicho cha Freemason. Chama cha Freemason kimekuwa ni chama cha tofauti sana, kwani watu wanaojiunga katika chama hicho mafanikio yao ya kipesa yanakuwa ni makubwa sana, lakini pia mambo au masharti ambayo chama hicho yanatoa basi ni masharti ya kutisha sana, kwa sababu mtu unaweza ukaambiwa umtoe mama yako kafara. Sasa swala la kumuua mtu ni swala lingine tofauti kabisa. Sasa Zuchu na yeye amehusishwa kujiunga na chama hicho cha Freemason, lakini watu wengi walikuwa hawana uhakika na hizo taarifa, kwani zilikuwa ni tetesi tu baada tu ya Zuchu kuachia video yake ya ngoma ya Antena, namna ambavyo ubunifu alioufanya katika nyimbo hiyo basi ni kama vile mazombi, lakini pia ni ushetani fulani hivi Zuchu alikuwa akionesha kusapoti. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana, watu wengi wakiwa wanasema Zuchu tayari amekwisha jiunga na chama hicho cha Freemason, kwani baada ya kuachia hiyo video yake ya Antena basi watu wengi wameweza kuthibitisha swala hilo kuwa huenda Zuchu anasapoti ushetani na chama cha Freemason kinahusishwa kwa kiasi kikubwa sana na mambo mengi ya kishetani, na dini zote za Kiislamu pamoja na za Kikristo wanapinga sana mambo ambayo chama cha Freemason wanayafanya, kwani sio mambo ya kimungu, ni mambo ya kishetani kabisa. Sasa siku ya leo kubwa zaidi, mwanadada Mange Kimambi ameamua kuongelea swala hili wazi. Aliruka live kwenye Snapchat yake na kuamua kuongelea swala hili linalomuhusisha Zuchu kujiunga katika chama hichi cha Freemason. Mange Kimambi aliweza kuongelea hili swala na kudai kuwa inavyosemekana ndo hivyo kuwa Zuchu tayari amekwisha jiunga katika chama hicho cha Freemason, lakini hata yeye Mange Kimambi amedai kuwa hana uhakika 100% kwa sababu hajawahi hata siku moja kupata uthibitisho huo, japokuwa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamemshutumu Zuchu kuwa kuhusishwa na kujiunga na chama hicho cha Freemason, na inavyosemekana msanii Diamond ndiye ambaye alimpeleka huko kujiunga, lakini watu wengi wanafikiria kuwa Zuchu ameingia Freemason kwa sababu ukiangalia Zuchu amekuja tu kwenye game hivi juzi juzi, na mziki wake ambao ameufanya basi ni mziki ambao unaenda mbali zaidi. Ukiangalia aliwakuta wanawake wasichana ambao wapo katika game, yani wasanii wa kike ni wengi sana ambao Zuchu aliwakuta kwenye game, lakini huwezi amini Zuchu amewapita na hakuna msanii wa kike hapa nchini Tanzania ambaye anamkutia moto wa Zuchu. Sasa tafsiri ikaja kwa watu wengi kuwa Zuchu baada ya kuingia kwenye hicho chama cha Freemason basi ni kama vile wamemboost kazi zake za mziki.
Ambapo unaweza ukaona sio kawaida kwa Zuchu anatoa ngoma ndani ya siku moja ina views milioni 1 na point. Ukiangalia hiyo ngoma ya Antena kwa sasa hivi ina views wengi sana kule kurasa wa YouTube. Kuna wasanii wengi wa kike ambao walikuwa kwenye game muda mrefu lakini hawajaweza kupata mafanikio makubwa ambayo Zuchu ameweza kuyapata, na ndiyo maana ikapelekea watu wengi kufikiria hilo swala kuwa Zuchu kwa asilimia fulani basi amejiunga na hicho chama cha Freemason kwa sababu spidi yake ya kimziki basi imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Mange Kimambi hajaongelea hilo swala kwa kina zaidi kwa sababu anadai yeye kama yeye hana uthibitisho wa uhakika, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa akitoa taarifa za ukweli tu na wala hatoi taarifa za uongo, na ndiyo maana alishindwa kabisa kuliongelea swala la Zuchu katika hiyo Snapchat yake live ambayo aliruka siku ya leo. Sasa imewashangaza sana watu wengi hizo taarifa ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukienda kuitazama video ya Antena vizuri, inaonekana wazi kuwa kuna namna fulani Zuchu ubunifu alioufanya unasapoti ushetani moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia ni kama vile mazombi mazombi ambao yani ni ushetani ushetani ambao hauelezeki kwa kweli, yani ile video ina namna ya tofauti. Sasa mashabiki wengine walimfurahia na kudai kuwa Zuchu amefanya ubunifu mzuri, lakini kuna baadhi ya watu walikomenti na kudai kuwa Zuchu kwa sasa hivi anausapoti mambo ya kishetani, hivyo basi kuna uwezekano mkubwa Zuchu akawa katika chama cha Freemason ambacho msanii Diamond Platnumz na yeye aliwahi kuhusishwa kuwepo katika hicho chama cha Freemason, na Mange Kimambi aliwahi kulithibitisha hilo wazi kuwa Diamond yeye yupo katika hicho chama, lakini kwa Zuchu hajafahamu wazi kuwa labda amejiunga au bado, kwa sababu hajapata uthibitisho wa aina yeyote ile. Mashabiki wengine walitokea kumsikitikia sana Zuchu kama taarifa hizi zitakuwa ni za kweli, labda Zuchu amejiunga katika chama hicho cha Freemason, basi itaenda kumkosti kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unapofanya kazi au unapofanya kitu ambacho kikakusababishia uingie katika mambo ya kishirikina, basi ni kitu ambacho kitakuja kuishia pabaya, kwa sababu wengi tumeshashuhudia mara kadhaa watu ambao wanatumia nguvu za giza au ushirikina huwa hawafiki mbali, wanafika yani wanatamba kwa kipindi kifupi, baadaye wanaishia katikati. Sasa kwa Zuchu hatujafahamu mpaka sasa hivi, taarifa hizi hazijaweza kuthibitishwa wazi kuwa Zuchu ameshajiunga au ni tetesi tu za kimitandao ambazo anazushiwa nazo. Mange Kimambi hajatoa neno la aina yeyote kuhusiana na Zuchu kwa sababu anadai hajapata uthibitisho kamili, na akipata uthibitisho basi ni lazima taarifa hizi atazianika kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Zuchu namna ambavyo amefanya video yake ya Antena kuna namna fulani anausapoti ushetani au ni ubunifu tu ambao aliamua kuutunga? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.